Wananchi zaidi ya 24,000 wa vijiji vya Kisale, Ngyeke, Kandete na Sinyanga wilayani Kyela mkoani Mbeya wameondokana na adha ya muda mrefu ya kufuata huduma za matibabu kwa umbali mrefu baada ya halmashauri ya wilaya hiyo kukamilisha ujenzi wa zahanati 4 kupitia mpango wa maendeleo ya afya ya msingi MAM. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyela Clemence Kasongo amesema zaidi ya shilingi milioni 444 zimetumika kukamilisha zahanati hizo, ambapo serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 346 na wananchi wamechangia zaidi ya shilingi milioni 98. Kwa taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Mpango wa maendeleo ya afya ya msingi MAM umeanza kutekelezwa nchini tangu mwaka 2007. Wilayani Kyela umeanza kutekelezwa mwaka 2011. Katika utekelezaji huo tayari zahanati 4 kati ya zahanati 7 zimekamilika kwa mwaka wa fedha 2014 2015.
Mpaka sasa kwenye mpango wa maendeleo ya afya ya msingi MAM, halmashauri imefanikiwa kufungua au kukamilisha zahanati 4 ambazo tayari zimeanza kufanya kazi, na vituo vya afya ambao vinaendelea na ujenzi viko vitatu na viko katika hatua za mwisho. Na mpaka sasa jumla ya zahanati zingine na vituo vya afya 7 vinaendelea na ujenzi na viko hatua mbalimbali.
Baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo vinne vya Ngyeke, Kisale, Sinyanga na Kandete wanaeleza ukamilishwaji wa zahanati katika maeneo yao.
Tulikuwa tunateseka sana, tulikuwa tunaenda mpaka Matema huko, tulikuwa tunasumbuliwa sana, hata katika hali ya homa hizi zilikuwa zinatusumbua mpaka tukafike Matema au zahanati ya Uhai.
Tulikuwa tunapata shida, wake zetu, mabinti zetu walikuwa wanaenda kilomita 12 Matema ndo wanaenda kujifungulia.
Kwanza tuishukuru serikali kuu kwa maamuzi wa kuweka mpango wa kwamba kila zahanati, kila kijiji kiwe na zahanati. Tunaishukuru sana serikali kwa mpango huu.
Mganga mkuu wa wilaya ya Kyela Daktari Festo Dugange anasema kukamilishwa kwa zahanati katika maeneo ya vijijini kumekuwa na matokeo chanya vita dhidi ya maradhi katika wilaya ya Kyela.
Vifo vimepungua kutoka 104 hadi 53 katika 100,000 kwa kina mama wajawazito, lakini pia vifo vya watoto chini ya miaka 5 vimepungua kutoka vifo 6 mwaka 2012 Disemba hadi vifo 4. Lakini pia kuwepo kwa huduma hizi karibu na wananchi kumepunguza sana kwa kiasi kikubwa sana tatizo kubwa la ugonjwa wa malaria ambao ndio ugonjwa namba 1 katika wilaya yetu ya Kyela.
Wakati maeneo mengine hasa katika baadhi ya halmashauri nchini kuna madai ya kuwepo na matumizi mabaya ya fedha za umma na utekelezaji wa miradi haulingani na thamani ya fedha, sio wilayani Kyela. Gabriel Kipia, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela.
Waheshimiwa madiwani wote ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kyela tuna umoja wa pamoja, lakini pia ukiangalia watendaji ndani ya halmashauri wote kwa pamoja tuna ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba fedha za serikali tunapopewa, kwa mfano hizi milioni 422 ambazo zilitolewa kwa ajili ya ujenzi wa zahanati.
Kutoka hapa Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.